Uchaguzi tunaokwenda ni jambo la kikatiba, na uchaguzi tunaokwenda ni jambo serious, ni jambo linalohitaji umakini na ni jambo ambalo tunaliamulia. Uamuzi tutakaofanya tarehe 29 Oktoba ndio uamuzi wetu kwa miaka 5 inayofuata. Kwa hili ni jambo kubwa, hili ni jambo kubwa, na duniani kote wananchi huenda kufanya uchaguzi. Wanapokwenda kupiga kura huwa wanafanyia uamuzi vitu kama vitatu hivi. Jambo la kwanza, wanaamulia kuhusu aina ya uongozi wanaotaka, na jambo la pili, wanapigia kura kuhusu kazi ambazo zimetoka kufanyika, na jambo la tatu, wanapigia kura aina ya mkataba wanaofunga na serikali itakayoundwa. Na mimi niwaambieni Wanaikungi na Watanzania wote, tangu tuanze kufanya chaguzi zetu, ilani ya uchaguzi ya CCM haijawahi hata kusogelewa kwa ubora na ilani ya chama chochote kile. Hata nchi majirani huwa wanachukua ilani ya CCM ili waangalizie na wao waandike ilani za nchi zao, ilani ya CCM. Kwa Watanzania wanapokwenda kupiga kura tarehe 29, na hata sasa hakuna chama chochote kimetoa ilani kama ilivyotoa CCM. Na ilani ndio mkataba, ndio makubaliano tunayoingia kwamba sisi hapa tunataka serikali itakayoundwa ifanye 1, 2, 3, 4 kwenye sekta zote. Na sisi kama mlivyoona juzi pale, mgombea wetu wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi alitukabidhi wabunge ilani ya kitaifa, tabu kubwa lile, na alitukabidhi ilani ile ya kimkoa ambayo iko kwenye kitabu kile. Huo ndio mkataba ambao tunaingia na serikali itakayoundwa. Hakuna chama kingine kimeleta mkataba wa aina hiyo. Hiyo ndio inayotofautisha CCM na vyama vingine. Lakini la pili, CCM imekuwa ikileta viongozi wenye maono tangu enzi ya Mwalimu Nyerere, akaja Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete, akaja Magufuli na akaja Dr. Samia. Viongozi wenye maono na wametuvusha hatua kwa hatua. Jambo hilo hata usipoipenda CCM huwezi ukalipinga. Hakuna chama kingine kina historia hiyo ndani ya Afrika na duniani kote, kuleta viongozi wenye maono, na hata sasa tumewaletea kiongozi mwenye maono. Tunapokwenda kupiga kura, tunapigia ilani, tunapigia na aina ya kiongozi ambayo chama kimetuletea. Na sisi upande wa CCM tukianzia juu pale tumewaletea Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaambieni, mimi nimepata fursa ya kuwa karibu moja ya wasaidizi wake. Mgombea wetu wa CCM ni mgombea anayeipenda nchi yake Tanzania na anawapenda Watanzania. Lakini tukishamaliza kwa rais, tumempata kijana makini, ndugu yangu Thomas Mgonto Kitima. Mimi namfahamu, amekuwa mtumishi ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania tangu mwaka 2014. Amekuwa mtumishi wa serikali, ameshakuwa kule airport, Akawa pale bandarini. Ninachotaka kuambia ni nini? Mko na mgombea bora wa vigezo vyote vya mgombea bora. Ana vigezo vya ubora wa kuaminika. Huwezi ukakaa TRA tena bandarini pale kama hauaminiki. Kwa hiyo kwenye chujio la kuaminika amepita. Ameaminika kwenye chujio la uaminifu na amekuwa mjumbe wa kamati, ni mwanachama pia, na kwa uaminifu wa mwanachama mwaminifu yupo. Na kwa sababu amekuwa kule uwanja wa ndege, amefanya kazi kule uwanja wa ndege pale kwenye lango la dunia, na akafanya kazi pale ni lango la dunia kwa angani, akatoka pale akafanya kazi kwenye lango la dunia kule baharini. Maana yake huyu ndio jamaa anayeweza kupiga kinyaturu. Ni huyu ndio jamaa ambaye anaweza akapiga kinyaturu asubuhi. Huyu ndio jamaa ambaye anaweza akapiga kinyaturu asubuhi, alafu jioni akaingia kwenye What Is, anapiga kinyaturu cha kimajuu na Benki ya Dunia kule. Kwa hiyo rafiki zangu, mko na mgombea makini, nendeni mkapige kura, mnapiga kwa Samia, mnapiga na kwa Mgonto kwa kujiamini kabisa. Na baada ya hapo mpatieni na baraza la madiwani wanaotokana na CCM. Mpigieni na baraza la madiwani wanaotokana na CCM.